Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, tambua tatizo. Mwanzo, ni muhimu kubaini kama tatizo lipo kweli. Kagua Thermomix T5 yako kwa kuangalia kama inaonyesha ishara zozote za uharibifu. Je, inawaka lakini haiwashi? Au huwezi kuiona ikifanya kazi kabisa? Kagua nyaya na muunganisho wa umeme. Ikiwa vyote vinaonekana kuwa sawa, endelea na hatua inayofuata. Hatua ya mbili, kutoa vifaa vya Thermomix T5. Kabla ya kuanza ukarabati, hakikisha unakata umeme wa Thermomix. Tumia funguo za Allen au screwdriver kuondoa sehemu za nje za Thermomix. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili usiharibu sehemu nyingine za kifaa. Hatua ya tatu, kuangalia plaka ya nguvu. Baada ya kufungua Thermomix, angalia plaka ya nguvu. Hii ni sehemu muhimu inayohusika na kusambaza nguvu kwenye mfumo mzima. Tazama kama kuna alama za uharibifu, kama vile kuchoma au kuharibika kwa vifaa. Ikiwa unakutana na ishara hizi, ni wazi kuwa plaka inahitaji kubadilishwa. Hatua ya nne, uchunguzi wa bure. Kabidhi vifaa vyako kwa mtaalamu wa ukarabati ili kufanya uchunguzi wa bure. Wataweza kuthibitisha kama kweli plaka ya nguvu inahitaji kubadilishwa. Wakati huu, unaweza kuomba maoni na bei za ukarabati. Hii ni hatua muhimu kuhakikisha unapata huduma bora na bei sahihi. Hatua ya tano, huduma za kuchukua nyumbani. Wakati unahitaji huduma za ukarabati, unaweza kuchagua huduma za kuchukua nyumbani. Hii inamaanisha kuwa mtaalamu atakuja nyumbani kwako kuchukua Thermomix na kuirekebisha ofisini mwake. Hii ni rahisi na inakupa amani ya akili. Hakikisha unauliza kuhusu gharama za huduma hii kabla ya kuafikiana. Hatua ya sita, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kukubali ukarabati, ni muhimu kuelewa gharama. Wengi wa washauri wa ukarabati watakupa makadirio ya bei. Hakikisha unapata maelezo ya kina kuhusu gharama za sehemu na kazi. Hii itakusaidia kufanya maamuzi sahihi kuhusu ikiwa unapaswa kurekebisha au kununua Thermomix mpya. Hatua ya saba, kuweka Thermomix pamoja. Baada ya kumaliza ukarabati au kubadilisha plaka ya nguvu, hakikisha unairudisha Thermomix yako kwenye hali yake ya awali. Fuata mwongozo wa mtengenezaji kwa usahihi. Hakikisha unafunga kila kitu kwa usalama ili kuepusha matatizo ya baadaye. Hatua ya nane, kujaribu na kuthibitisha. Mara baada ya kukamilisha, ni wakati wa kujaribu Thermomix. Washa na uone kama inafanya kazi kama ilivyotarajiwa. Ikiwa bado kuna matatizo, ni bora kurudi kwa mtaalamu wa ukarabati. Ingawa unaweza kufanya ukarabati huu mwenyewe, usisite kutafuta msaada wa kitaalamu ikiwa unahitaji. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.